Vipi mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu u mzima wa afya na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Mpendwa mtazamaji, watu ulio na uhusiano nao wa karibu, yani marafiki zako au wale watu ambao ni wa karibu kwako, wanaweza kuchangia kufeli kwako au kufanikiwa kwako. Leo tutakwenda kuangalia aina sita za watu muhimu ambao unapaswa kuwa nao ili uweze kuyafikia malengo uliojiwekea au ili uweze kufanikiwa. Kundi la kwanza la watu ambao linapaswa wawe marafiki zako ni watu waliofanikiwa. Watu waliofanikiwa wanafahamu vitu vingi sana ambavyo wewe huvifahamu. Hivyo kama na wewe unataka kufanikiwa, huna budi kuweka ukaribu au kujenga urafiki na watu waliofanikiwa. Ukijenga urafiki na watu waliofanikiwa, ni lazima na wewe utafanikiwa. Lakini ukijenga na watu ambao hawajafanikiwa, maisha yao ni ya shida, maisha yao ni ya tabu, itakuwa ni vigumu sana wewe kufanikiwa. Hivyo kama unahitaji kufanikiwa kweli, huna budi kufanya juu chini, ukaweka urafiki au ukajenga mahusiano yako na watu waliofanikiwa. Lakini pia kundi la pili la watu ambalo unapaswa kuweka urafiki au unapaswa kuweka mahusiano yako karibu na watu wenye tabia njema. Watu wenye tabia njema namaanisha wale watu ambao si wahuni, wale ambao si malaya, si waasherati, yani hawapendi pendi mambo ya ovyo ovyo, yani wale watu ambao wanamwamini Mungu, wanamheshimu Mungu. Huwezi kuwakuta sehemu za ovyo, huwezi kuwakuta kwenye maeneo ambayo hayana maana. Unapaswa kujenga urafiki na watu wa namna hii, kwa sababu endapo utaweka karibu na watu wa namna hii, na wewe pia hutaweza kwenda kwenye klabu za baa, huwezi kwenda kwenye kumbi za starehe, huwezi kwenda kwenye sehemu ambazo hazina umuhimu kwako. Lakini pia kundi la tatu, wale watu waliokuzidi maendeleo. Yule mtu kabisa ambaye unaamini huyu amenizidi, mfano kama wewe ni mfanyabiashara, yule mfanyabiashara ambaye ni mkubwa zaidi, unapaswa kuweka urafiki karibu naye, kwa sababu yeye ataweza kukuongoza, atakupa mbinu mbalimbali ambazo wewe zitaweza kukuinua. Usijenge urafiki na wale ambao wako chini yako, kwa sababu hao utakuwa unajiona kama vile wewe ndio bosi wao. Sasa inatakiwa utafute yule mtu ambaye atakuchallenge, ambaye kila siku anakupa plani mpya, mipango mipya kila siku. Huyo ndio unatakiwa uweke urafiki naye. Lakini pia kundi la nne, mzazi wako. Mzazi wako au mlezi wako anapaswa kuwa mtu wa karibu sana kwako. Namaanisha mzazi wako hupaswi kumweka kando. Mzazi wako ndio kila kitu. Mzazi wako ndio chanzo cha kuja duniani. Haupaswi kumtenga, hupaswi kumbagua. Kivyovyote vile, hakikisha unawathamini, unawajali, wawe ni marafiki zako. Lakini pia wale walezi wako wa kiimani unapaswa kuwaheshimu. Aidha kama ni mashehe au wachungaji au mapadri, hao wanapaswa kuwa marafiki zako, kwa sababu ni vitu vingi wanavifahamu ambavyo utaweza kuelekeza na vitaweza kukusaidia ili uweze kufanikiwa. Lakini pia namba 5, mwenzi wako wa ndoa au mpenzi wako anapaswa kuwa ni mtu wako wa karibu, kwa sababu huyo ndio anafahamu vizuri, anakufahamu vizuri wewe, yeye ndio atakuwa anakusaidia baadhi ya mahitaji. So unapaswa kuwa na ukaribu sana na mpenzi wako. Unapaswa kumshirikisha kila kitu unachokifanya, kwa sababu yeye pia kuna baadhi ya vitu anafahamu, wewe huvifahamu, hivyo ataweza kukushauri. Lakini pia kundi la sita, mlezi wa ndoto zako. Naamini unaye mtu ambaye ushamwelezea ndoto zako, ambaye anakupa ushauri kuhusu ndoto zako. So huyo mtu anapaswa kuwa ni mtu wako wa karibu, unapaswa kumthamini mara kwa mara, kwa sababu yeye ndo atakusimamia ili uweze kuzitimiza ndoto zako. Hakikisha una mtu anayekusaidia kusimamia hizo ndoto zako, kwa sababu ukiwa ni wewe mwenyewe itakuwa ni vigumu sana. Muda mwingine unaweza kujisahau. Ukijisahau kama una msimamizi wa ndoto zako, ataweza kukukumbusha, ndugu yangu ulisema utafanya hivi, utafanya hivi, mbona hujafanya? Napenda kushukuru na kuomba uweze kusubscribe channel yetu ya Badeda.